Tupambane na rushwa wakati wa uchaguzi. Ndugu wanahabari, kila mara wakati wa uchaguzi kunakuwa na malalamiko ya kwamba kuna watu wanaojihusisha na vitendo vya rushwa. Malalamiko haya yanatolewa na Watanzania wenzetu wakidai wapo baadhi ya Watanzania wenzetu wanajihusisha na vitendo vya rushwa. Ninapenda pia kuwakumbusha kuwa ibara ya 9 H kwenye mabano ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatutaka tuelekeze nguvu na juhudi zetu zote kwa lengo la kuhakikisha kwamba aina zote za dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu au upendeleo zinaondolewa nchini. Ndugu wanahabari, ninapenda kusisitiza kwamba Watanzania tuamke, tuache kulalamika tu bila kuchukua hatua. Ni lazima tukatae vitendo vya rushwa kuwa ni sehemu ya mchakato wa uchaguzi. Ninakumbuka wakati fulani aliyekuwa rais wa Marekani aliwahi kusema yafuatayo na ninanukuu, "Mabadiliko hayawezi kuja kwa kusubiri watu wengine au nyakati fulani. Sisi ndio wa kuleta mabadiliko tunayoyahitaji." Maneno haya yaliongelewa na Rais Barack Obama aliyekuwa rais wa Marekani. Ndugu wanahabari, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inatamani kila mmoja wetu atambue kuwa rushwa inazuia kupatikana kwa maendeleo ya wananchi na kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ndiyo taasisi inayoongoza vita dhidi ya rushwa hapa nchini. Pamoja na hayo yote, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tunaendelea kuwaelekeza wadau pamoja na waandishi wa habari kama ifuatavyo. Kwa upande wa wananchi wote wanaotaka kugombea uongozi, wajitathmini kama wana uwezo na sifa za kiongozi tunayemtaka hapa Tanzania. Kwa upande wa wanahabari, wajiepushe kutumika kisiasa katika kutoa taarifa za kampeni au kutoa taarifa zenye mwelekeo wa kirushwa na uchochezi. Kwa upande wa wasimamizi wa uchaguzi, katika eneo lolote la uchaguzi, watimize wajibu wao ipasavyo kama vile kusimamia na kutumia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Kwa upande wa wapiga kura, tunamtaka kila mpiga kura awajibike kufanya yafuatayo: atambue sifa za kiongozi anayefaa, ampigie kura mtu anayeona anafaa na sio kwa sababu ya rushwa. Asijihusishe na vitendo vya rushwa, ajielimishe kuhusu sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Kwa upande wa mgombea, anapaswa kuwajibika na kufanya mambo yafuatayo: kufanya kampeni kwa kueleza wananchi sera zake na za chama chake, sio kutafuta mbinu za kuwarubuni wananchi kwa njia za rushwa. Kufuata sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Kwa upande wa wananchi, wanapaswa kuwajibika kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kujielimisha kuhusu uchaguzi ikiwemo kuhudhuria mikutano inayohusu uchaguzi. Mfano, mikutano ya uelimishaji umma pamoja na ya kampeni, kujisomea maandiko mbalimbali kuhusu uchaguzi na kadhalika. Kutojihusisha na vitendo vya rushwa, kutoa taarifa pale anapoona au kusikia kutendeka kwa vitendo vya rushwa. Kila mtu achukue rushwa na asijihusishe nayo. Kwa upande wa uongozi wa chama cha siasa, kinapaswa kufanya mambo yafuatayo: kuandaa kanuni zinazoweka masharti ya kuzuia vitendo vya rushwa, kuhakikisha wagombea wanaopitishwa kwenye kura za maoni ni wale tu wasiojihusisha na vitendo vya rushwa, kuchukua hatua madhubuti kwa mujibu wa kanuni za chama kwa mwanachama yeyote atakayejihusisha na vitendo vya rushwa, kushirikiana na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa katika kuhakikisha uchaguzi wakati wa kura za maoni unakuwa wa huru na haki bila kugubikwa na vitendo vya rushwa, kuzingatia masharti ya katiba ya Tanzania na ya nchi na sheria za nchi. Ndugu waandishi wa habari, nimeeleza yote haya huku nikijua kwamba mapambano dhidi ya rushwa katika uchaguzi yanahitaji mkakati madhubuti. Unati hiyo ni pamoja na kuongeza uelewa wa wananchi juu ya haki na wajibu wao kama wapiga kura. Kupitia kwenu siku ya leo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tunalenga katika kuimarisha uelewa wa Tanzania katika kusimamia sheria na kanuni zinazosimamia uchaguzi wa viongozi wa serikali na uchaguzi wa viongozi ndani ya chama cha siasa.
Rai kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Kama nilivyoeleza kwamba mwezi Oktoba 2020 nchi yetu itakuwa na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na wa diwani. Vile vile sote tunafahamu kuwa uchaguzi unapogubikwa au kuhisiwa tu kwamba kumejitokeza vitendo vya rushwa, basi uchaguzi huo unakosa uhalali wa kisheria na wa kisiasa, na hivyo kusababisha uvunjifu wa amani pamoja na wananchi kukosa imani na serikali iliyoko madarakani. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tunatoa rai kwa kila Mtanzania kufanya mambo yafuatayo. Moja, kuzingatia yale yote ambayo tumekuwa tukiwaelimisha kuhusu madhara ya rushwa. Pili, kuzingatia yale yote tunayokubaliana kwenye washa kadhaa ambazo tumekuwa tukizifanya kwa ajili ya kuweka mikakati dhidi ya rushwa. Tatu, kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na taratibu za uchaguzi. Nne, kutojihusisha na rushwa wakati wote wa mchakato wa uchaguzi mkuu wa 2020. Tano, kutoa ushirikiano kwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Sita, ninasisitiza tena, kila anayehusika kwenye mchakato wa uchaguzi ajiepushe na vitendo vya rushwa. Ndugu wanahabari, nimesema haya kwa sababu dhamira ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ni kutotaka kusikia watu wakijihusisha na vitendo vya rushwa, na yeyote atakayebainika ataonja joto la jiwe la sheria. Ninapenda kutoa msisitizo kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tutatekeleza wajibu wetu bila ya kuona aibu, woga na wala hatutapendelea mtu yeyote. Kwa hiyo, ili ujiepushe na joto la TAKUKURU, ni vyema kwa kila mmoja wetu kujitenga na vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi. Ninaomba nirejee tena maneno hayo. Ninapenda kutoa msisitizo kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tutatekeleza wajibu wetu bila ya kuona aibu, woga na wala hatutampendelea mtu yeyote. Kwa hiyo basi ili ujiepushe na joto la TAKUKURU, ni vyema kwa kila mmoja wetu kujitenga na vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi. Ndugu wanahabari, ninapenda kuhitimisha kwa msisitizo kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inakemea harakati zote zinazohusisha vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi. Tabia hii ikomeshwe, kwani tunataka uchaguzi huu wa viongozi ufanyike vizuri bila kuwa na hata na harufu ya uwepo wa vitendo vya rushwa. Kwa yeyote ambaye ataendelea kujihusisha na vitendo vya rushwa licha ya makatazo hayo yote na elimu iliyotolewa na inayoendelea kutolewa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, hatutasita kupambana naye kikamilifu kwa mujibu wa sheria. Naomba nirejee tena. Kwa yeyote ambaye ataendelea kujihusisha kwenye vitendo vya rushwa licha ya makatazo haya yote na elimu iliyotolewa na inayoendelea kutolewa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, hatutasita kupambana naye kikamilifu kwa mujibu wa sheria. Mwaka 2015 wakati wana nadi sera zao, wanatoa ahadi zao watawafanyia nini wananchi, waliahidi mambo kadha wa kadha. Wengine waliahidi kuwachimbia visima, wengine waliahidi watawanunulia baskeli wananchi, wengine waliahidi watatoa michango kwenye ujenzi wa shule, zahanati na kadhalika. Sasa ukomo wa kutoa zile ahadi ni pale bunge linapohitimisha shughuli zake, kwa sababu kipindi hicho huyo anakuwa sio mbunge, anasubiri kipindi kipya kitakachotangazwa na tume ya uchaguzi kwamba sasa tunaanza kampeni. Anaanza upya kutengeneza sera zake, anaanza kutengeneza ahadi zake, anaanza kutengeneza mipango yake ya kuahidi wananchi. Kipindi kingine chote cha nyuma huku, kabla ya kutangazwa harakati za kuingia kwenye kampeni, mbunge huyo, diwani na mtu mwingine yote aliyeteuliwa wakati wa uchaguzi uliopita wana haki ya kutimiza ahadi zao, kwa sababu Mimi na wewe hatukuwepo wakati wanaahidi hawa wananchi, hatukujua waliwaahidi nini. Kwa hiyo vitendo wanavyovifanya, walivyovifanya, kwa sababu sasa hivi ingalau bunge limesitisha shughuli zake, walivyovifanya hapo, na umetaja baiskeli, hatuelewi mimi na wewe kama hawa wabunge walioahidi wananchi kuwapa baiskeli. Ahadi zote za waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani zinaishia pale bunge linapositisha shughuli zake. Kwa hiyo hiyo sio rushwa, ni utekelezaji wa ahadi zao. Sasa masuala ya teuzi za vyama za viongozi haya, kwa kweli sisi TAKUKURU hatuwezi tukayaingilia. Sisi tunachosema hapa, rushwa na hongo na njia mbalimbali za giliba za kuwezesha ili uweze kuchaguliwa zisitumike. Sasa viongozi wa vyama kule wanajua wao walivyoteuana, huko sisi hatuingii, lakini tunaingia tu pale ambapo tunajua kuna rushwa imetumika kumpata huyo kiongozi. Kwa hiyo ni vyema ndugu zangu tuelewe, tuzingatie elimu hiyo fupi kwamba hawa wabunge wote waliotuhumiwa hapa kwamba wanatoa zawadi, wao walikuwa madarakani, walikuwa na haki ya kukamilisha ahadi zao. Sasa kama waliwaahidi wananchi baskeli, pikipiki, sisi hatujui, wao ndio wanajua na wananchi wao.